Masiala na wewe.
Bwana sikupi bwana, basha sikupi. Basha hapa kitu sikupi.
Juma, kama unafanya tofauti, kitu tofauti, wallahi nakwambia utatembea uchi mwaka huu. Labda mimi sijakuzaa wewe mtoto wewe.
We mama una wasiwasi gani kwamba labda una wasiwasi na
Juma mimi simuamini na wale watu zake simuamini, kwa sababu Juma sio mara moja au mara mbili. Huyu mtoto ana jana uletwa na nani hapa?
Watu gani? Watu gani?
Uletwa na nani? Naomba hiyo bahasha.
Ah, sikupi.
Usinichekee, unajua mimi sina masiala na wewe, nipe.
Sikupi, sikupi. Ah, sikupi.
Hem, naomba bwana.
Mama sikupi basha sikupi.
Kwani wewe kitu gani kinachokufanya mpaka usinipe hiyo bahasha? Mwenyewe toka ndani tunakimbizana, naomba hiyo bahasha.
ngoja kwanza nani.
Sitaki masiala, mimi
Sikupi.
Ngoja
Ah, sikupi, sikupi.
naomba Juma, nipe.
Ah.
Nipe niangalie.
kwanza mama. Ngoja kwanza mama yangu.
Sikupi mama.
Kila siku nyingi wakuta na mwanao nyinyi ugomvi tu.
Mimi shida yangu nachotaka hiyo bahasha niione. Kwa nini ananinyima hiyo bahasha? Katoka ndani tunakimbizana, nataka hiyo bahasha. Naiomba hiyo bahasha niangalie kuna nini humo.
Basi haina shida. Si tunaongea hapa. Basha si Juma, kwani basha na nini?
Hii basha ya mzee inampelekea shamba inagiza.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe leo unaenda Morogoro?
Sasa mama, kwa nini unang'ang'ania mpaka mnagombana?
Saa hizi unaenda Morogoro.
Morogoro unaondoka muda wote.
Saa hizi unaenda Morogoro na uongo wako?
Naenda ndio Morogoro muda wote unaondoka Morogoro.
Hivyo wewe Juma unanifanya mimi mpuuzi, si ndio?
Basha kwako hapa.
Hivyo mimi sio kujua wewe. Umeletwa jana kidabo mkingisa hapa na wenda azimu wezio. Kwa kuja kunichota mimi akili na hiyo mbo mzigo niangalie.
Mama sikupi basha hii.
Ngoja kwanza mama, kwani mgombane Mama Latifa?
Basha mama, hii basha ya mzee sikupi.
Naomba hiyo bahasha niangalie Juma. Ina maana baba Juma asinipe taarifa mimi akakupa taarifa wewe.
Kila siku nikija hapa nataka kuongea na nyinyi mnagombana.
Na kati mimi ndo mume wangu kweli? Unataka kitu ndani mimi hapa asinipige taarifa akakupa wewe kweli? Naomba hiyo bahasha.
Hii mama sikupi.
Juma,
Juma, kwani
Sikupi mama.
Juma.
Ah, simuonyeshi.
usimuonyeshe tu mama kama haina shida? Ina shida gani?
Ndio nashangaa kwa nini asinionyeshe?
Ah, simuonyeshi, simuonyeshi.
Kama sio kitu kibaya kwa nini asinionyeshe?
Afu naye kuhusu simuonyeshi.
Ina nini hiyo?
Hii ina vitu vya mzee humu.
Ana wasiwasi kweli toka yuko ndani na hiyo bahasha na wasiwasi.
Nampelekea mzee na vitu vya mzee humu.
Mimi nataka nione hiyo bahasha Juma. Hapa leo uondoke mpaka unipe hiyo bahasha.
Mimi naondoka na basha nampelekea mzee shamba.
Kwa hiyo unataka kushindana mimi sasa hivi?
Ngoja.
Unataka kushindana?
Ah, nini?
Umeshaanza fujo
Ah, mimi sikupi.
Naomba hiyo bahasha.
sasa.
Ah, sikupi mama.
Ngoja kwanza, ngoja mama. Ngoja mama.
Vipi?
Ngoja kwanza mama. Kwanza habari yako.
Salama.
Nini asubuhi asubuhi hivi kelele nyingi hivi?
Yaani mtoto kakarudi kiukweli mimi simuelewi, nataka hiyo bahasha. Katoka naye na hiyo mzigo namwambia nipe hiyo bahasha. Kama kweli kitu kina usalama kwa nini asinipe mimi nikaangalia? Yeye anachoning'ang'ania kitu gani? Hivi kweli baba Juma ampige huyu simu, asinipigie mimi simu kweli?
Yaani wewe wasiwasi wako ni nini?
Muulize kwanza.
Mimi Juma sina imani naye. Sina imani naye hata kidogo sasa hivi.
Kwamba hii bahasha unahisi itakuwa ina nini?
Hata kama kuna mambo yake anipe nione ni kitu gani hicho, bora ananificha. Hivyo anavyonificha nazidi kumtolea mashaka.
Juma, hii bahasha ina nini?
Humu kuna karatasi tu za mzee nampelekea shamba.
Karatasi za nini? Za shamba au za nini?
Ah, sijui mzee basi nisiangalie kitu chochote ndani humu. Ashanga mama atakuangalia.
Juma, usije ukawa ndo unatumia zile mbinu zako. Kuna mbinu zenu nasikia mmepanga nyinyi.
Ah, mbinu gani ne? Atakugombesha na mamangu hapa. Mbinu gani?
Juma naomba mfuko niangalie. Juma naiomba hiyo bahasha. Juma, sina masiala na wewe.
Ah, bana basha bana sikupi bana basha sikupi. Basha hapa kitu sikupi.
Juma, kama unafanya tofauti, kitu tofauti, wallahi nakwambia utatembea uchi mwaka huu. Labda mimi sijakuzaa wewe mtoto wewe.
We mama una wasiwasi gani kwamba labda una wasiwasi na
Juma mimi simuamini na wale watu zake simuamini, kwa sababu Juma sio mara moja au mara mbili. Huyu mtoto ana jana uletwa na nani hapa?
Watu gani? Watu gani?
Uletwa na nani?
Basi kina mama Khadija sasa watu wangu mimi wale watu wangu.
Wewe ukawatetee wale.
Watu wangu sasa mimi wale.
Ngoja kwanza, simama hivi, simama huku kwanza.
Watu wangu mimi wale.
Tena usinijibishe.
Basi.
Umesikia?
Ngoja mama, ngoja mama.
Usinijibishe sasa hivi. Usinijibishe wewe pumbavu wewe.
Ngoja mama. Mama unakuwa mkali sana, ndio maana hata mtoto labda anashindwa hata kuongea na wewe. Wewe unamkaripia mno. Kwa nini msiongee tu kawaida mkaelewana? Ili hata kama inakaguliwa ikaguliwa hapo ionekane na nini? Juma, tunataka kukagua hiyo bahasha, unaturuhusu?
Babu kague ila mama sione. Waangalie tu wewe.
Na ina nini humo ndani? Hizi si karatasi za nani hizi?
Za nini?
Za nyumba, hati hizi.
Hizi karatasi za shamba za mzee. Shamba la kijiji.
Kumbe ndio unang'ang'ania, umeona?
Ngoja.
Hizi karatasi za shamba.
Juma.
So, hizi karatasi za shamba za mzee.
Yaani Juma kumbe unatoka na kwangu kumbe ndio umeifuata bahasha. Hivyo mtoto kuna unanitafuta nini wewe mimi? Juma unanitafuta nini wewe?
Hizi karatasi za shamba, mama karatasi za shamba hizi bwana.
Haya mashamba unataka kufanya nini?
Unataka
Shampelekea mzee shamba kule mzee.
Sasa nikwambie kitu, hao wanakupenda hivi. So wamekupenda umevaa jinsi na t-shirt hapo. Watakapokuona unaokota mataka taka barabarani. Juma, labda mimi sijakuzaa wewe mtoto. Kama sijakubeba tumboni kwangu miezi 9, fanya unachotaka kufanya, mimi niko lazi. Sasa safari hii fanya unachotaka kufanya. Juma, labda mimi sijakubeba tumboni nikakuzaa kwa uchungu wewe mtoto. Fanya unachotaka.
haya, ngoja we wasiwasi kwamba labda ni nini?
Siongei chochote kwa sasa hivi. Muache afanye anavyotaka yeye, muache.
Ngoja Mama Latifa.
Mwandishi siongei chochote, nimeshaongea na Juma imetosha. Sasa safari hii wallahi Juma utamtafuta mama yako.
Juma, unaona mama anachoongea?
Utamtafuta mama yako, naongea kila mtu anasikia hapa nje.
Mimi mamangu nishamzoea bana. Wasasi wake tu, wasasi wake.
Sawa, safari hii umeshanizoea, utazidi kunizoea zaidi.
Wa mama, nishakuzoea wasasi wako tu.
Yameshaisha baba. Fanya unachotaka kufanya. Wewe si ndo mtoto wa kiume humu ndani. Fanya unavyotaka kufanya. Fanya wapelekee washenzi wezio, wafanyishe wanachokitaka. Mimi niko lazi, ila najua ipo siku. Juma.
Juma, mama jana amekupokea tu.
Juma, na kunyoshea kidole Juma.
Unachotaka ufanye ni nini?
Juma.
Unachotaka kufanya nini? Una mpango gani wewe na hizo bahasha?
Muache na hizo siache, kafanya anazozitaka.
Hizi basha hizi.
Wewe unataka kufanya nini Juma?
Sikiliza bwana. Hizi hapa ganga nini?
Huyu mwandishi kaangalia hapo, mimi umeninyima. Sikasema hati. Baba, mwandishi, mimi wa huyu mtoto kuanzia leo Juma siongei na wewe chochote.
Eh.
Wapelekee mama Adija, ampelekee Adija, uzeni nyumba, ila kwangu mimi na wewe wallahi tutakutana hela.
Ina maana ule mpango wa kuuza nyumba bado upo? Ule mpango wa kuuza nyumba bado upo?
Kwa hiyo umenijaa kwangu jana kama triki, si ndio? Umekuja kunipembejea, si ndio?
Ngoja sogea kwanza hivi.
Kumbe umekuja kuning'oa kisogo, si ndio?
Sogea kwanza.
Kapola wewe.
Mimi sina shida nazo. Fanya, ila isipokuwa tunajua ipo siku labda mimi sijakuzaa wewe.
Ule mpango wa kuuza nyumba bado upo?
Juma haachi tabia yake.
Mbuzi zabari kazipata wapi?
Hizo watu unazipeleka wapi?
Nampelekea mzee shamba. Na hizi sio hati sasa.
Hivi mme wangu mimi akakutumia mtoto kweli kitu kinakuingia akilini kweli wewe Juma?
Na kwa taarifa.
Eti Juma.
Niambie.
Wewe baba yako, mimi yule mume wangu.
Wewe babako
Baba anaweza kanituma, mimi si mwanae.
Taarifa zote za ndani anatakiwa kupata.
aya, kwa maana hizo wewe umezipata wapi?
Sawa.
Hizo karatasi maana umeingia chumbani kwa mama?
Hizi.
Kabatini kwangu muulize funguo wangu kabati kama sio mwizi.
Hizi nimechukua ndani kwenye kabati la baba.
La nani?
Makabati yako mawili, huyu ana kabati lake, baba ana kabati lake.
Baba yako anaweka nguo na nani? Baba yako anaweka nguo na nani?
Hata unaonekana yeye, wakati baba sasa kabati lake lingine.
Ndio umemwona sasa mtoto alivyokuwa mwendazimu. Yaani wewe chumbani kwangu mimi ukaingia tena ukasachi.
Umeenda kabisa kusachi.
Mimi sijasearch, mimi nimechukua hizi mali zangu, huu ulisi wangu. Mama niambie lote bwana.
Umeona eh?
Mimi nishachoka kwanza.
Sasa huo ulisi wako nadhani mimi na wewe tena tushamalizana. Fanya unapotaka. Ila kuanzia leo Juma, tafuta mama yako mzazi. Tutakutana mimi na wewe hela.
Mama, hayo maneno mazito sana.
Wallahi nimeongea na mvua hapa.
Hayo maneno mazito sana.
Kuanzia leo Juma, fanya unachokitaka.
Mama, maneno mazito sana.
Sigusi wala sizitaki tena ifati.
Nikija na hela, nikija na hela Majuma, nikija na hela.
Mimi nakwambiaje? Ela kampelekee mama yako mzazi, mama Adija ndo alokuzaa, Adija ndo alokulea.
Anakota hela sasa.
Kampelekee mama Adija, yule ndo mamako kuanzia leo. Mimi na wewe tutakutana hela. Kuanzia leo Juma, naongea mpaka kila mtu ananisikia. Jamani, kuanzia leo Juma katafute mama yako. Labda mimi sijakubeba kwenye tumbo langu miezi 9 tumboni.
Maneno mazito ya mama, mtoto anaweza akapata laana.
Naongea hapa hadharani, apate laana kuanzia leo. Kama Juma hujaokota matakataka, wale kule unawapelekea hiyo hati, wapelekee.
Mama usinitishe kama mabaharia bwana, mabaharia nchi kavu.
Sawa, sawa. Wewe si baharia? Sawa.
Mimi baharia nchi kavu.
Kafanya ubaharia wako. Naomba uende.
Juma, kuna haja gani ya kugombana na mama hivi? Kwa nini usimrudishie tu hivyo vitu?
Afua, sisi tugombani bwana. Tunaongea hapa kwani tumepigana, tumekunjana sie. Si mabaharia mama. Na hizi basha upate wa nini?
Sawa, peleka.
Mimi
Mimi niko lazi, peleka.
Kuna nini cha maana ambacho umeona wewe ukifanya hilo unataka kufanya unaona litakufaa?
Mpelekee mama yako mama Adija.
Mimi si ndio mjengo ndugu yangu le.
Si ndio nyumba ya mama?
Nyumba ya mzee, mama sasa nyumba yake ni kigogo huko kwao.
Sasa wewe unauza nini? Na jana tu amekukimbiza kule. Na mama amesema Mwanza
Nauza mwenyewe kwa malengo yangu mwenyewe na ila nafanya kwa malengo yangu mwenyewe ni. Sasa mama anahisi tu oh hizi hela tunampeleka mama Adija, sisi basha peleka mama Adija, simpelekee mama Adija nini? Hizi basha zangu mimi nitakuuza mwenyewe.
Sawa Juma, fanya unachotaka baba.
sio upeleki shamba.
Sipeleki shamba, ninasikia hizi basha zangu mimi nauza mwenyewe. Na sendi kwa mama Adija sasa. Kwa taarifa yako mama.
Unataka kufanyia nini hizo pesa ukishauza nyumba ya wazazi wako?
Nataka niingize zangu kaburu kidogo.
Mama nasikia mtoto kidogo anataka ingia South Africa.
Nimekwambiaje usiniulize swala lolote kuhusu Juma kwa sasa. Ana mama yake mzazi, sio mimi. Mimi tena nishajivua.
Mama si wewe.
Mimi sio mama yako. Mimi sio mama yako Juma, kuanzia leo mimi sio mama yako. Na kukana hapa duniani mpaka mbinguni. Juma, mimi sio mama yako. Laiti kama ningekuwa mama yako nimekubeba tumboni miezi 9, usingefanya ushenzi unaotaka unaofanya sasa hivi. Mimi sio mama yako eh. Mama yako Mama Adija, kamtafute mama yako.
Sasa ngoja mfano nakupa naziregesha basi mfano hapa, naziregesha. Ndo naziregesha mfano hapa.
Mama Juma ngoja kwanza. Kwani Juma amejuaje amejuaje?
Stop. Naombeni kwanza mnipunguzie.
Ngoja kwanza.
Sitaki.
Ngoja kwanza Mama Latifa. Amejuaje hizi hati zilipo? Si umesema mwanzo uliziweka zile fake.
Nikwambie kitu. Juma ni mtoto mmoja kwanza hana adabu. Juma mtoto wa kiume huwezi ukanisachi mimi kwenye kabati langu. Ulikopo unatafuta nini? Hizo karatasi nilivyozificha, nimezificha chini ya nguo zangu. Ina maana mtoto mpaka anatoka kunipekua mimi mama yake. Huyu mtoto huyu, hii sirana shetani huyu. Sasa mimi mtoto gani kwangu mimi? Mimi sina mtoto. Sina mtoto.
Juma umeenda kupekua nguo za mama.
Sina mtoto.
Bwana sijapekua nguo. Mimi nimepekua ni kwa
Nilizificha chini ya nguo zangu. Juma unanipekua mimi mpaka ndani kwenye kabati langu. Unaingia kwenye kabati langu. Mtoto wa kiume wewe. Huyu mtoto rana shetani huyu. Mimi sina mtoto. Mimi leo katafute tu mama yako.
Mama nakukana.
mwanzo sasa aleka zile feki. Hii ngoma sasa ndio zenyewe hizi.
Ah, kwa hiyo uliposema rudisha sijui narudisha hizi fake mama kaziweke vizuri ndio lengo lako ilikuwa hiyo.
Ndio nikaunganisha ngoma nikazikuta ziko pamoja. Sisi hapa hizi. Ziko sijakapola mama hapa.
Mimi sina shida. Ila tu najua cha moto.
Unajua hivyo vitu vyote wanavyofanya wazazi wako huwa vinakuwa kwa ajili ya faida ya mtoto.
Ni kweli, kwani kiingia kaburi nikifanikiwa kwa nikimtumia mpira mmoja hapo kwa ajili ya nani? Si mimi jasho langu mimi. Atakuendesha mpira huyo.
Aya, na ikifika hizo hela zikapotea tu,
Potelea mbali. Mungu ndo anipanga yeye.
Mimi naona mwandishi kama mnapoteza muda.
utaishi wapi na wazazi wako wataishi wapi?
Mimi naona kama mnazidi kunichosha, naona kama mnaniumiza tu kichwa.
Najaribu kumpa kijana mwenzangu kidogo.
Hebu naomba tu kwanza mchukue mtu wako, naomba tu muondoke.
Mimi siondoki hapa nyumbani wewe.
Mchukue tu, mimi niko lazi. Mchukue tu mtu wako muondoke.
Ngoja kwanza mama, hata wewe mwenyewe angalia. Huyu hapa tusipomshauri hapa, akitoka hapa akishauza hata kwako itakuwa na madhara.
Haina madhara mimi kwangu. Mimi ninapakwenda. Mimi ninapakwenda. Mimi babangu mimi nina nyumba ya urithi. Labda tu nikwambie.
Nimekwambia.
Mimi nina nyumba ya urithi. Yeye huyo. Mimi sina shaka, mimi nitarudi kwetu. Nitaondoka nitarudi kwetu. Yeye muulize atakimbilia wapi?
Juma, utakimbilia wapi?
Mimi nina nyumba yangu ya urithi na ole wako ni kuona unatoa mbaliga zangu eti unakuja kwa baba yangu Juma.
Juma, kabla hujafanya vitu wewe unakaa unafikiria kwanza, unatafakari.
Nakaa nafikiria kwani hata wanangu wameenda kaburi huko, so walikuwa wanafanya majambo kwa kufikiria. Kwa hiyo jambo nimelifikiria kwa makini ndio maana nimelifanya.
Ila wewe ili wazo umekuja baada ya kina mama Khadija kuambia uuze nyumba. Ndio anakulagai.
Ah, nalagai. Unajua maana kulagai?
Si kama hivyo kukudanganya danganya na wewe umeingia kingi.
Kwa hapa nimeingia kingi, si ndio? Wewe vipi mwanetu? Ni mama mwenyewe. Mambo nikifeli huko kwa si ndio kwa babu yangu kule Kigogo. Ah, sasa nipokea tu kule kwa babu yangu. Kwa babu yangu nitakuja tu.
Sa mama. Sa ngoja kwanza tuongee kidogo na mama. Mama, wewe huna njia nyingine ambayo unaweza kutumia ili kuzuia labda hata hati zisiwe na maana?
Kila nikwambie kitu mwandishi, hapa sasa inatosha. Mwache afanye anachokitaka. Yaani mzazi mpaka alishafikia stage, mwache afanye anachokitaka. Ila tu akatafute kopi ya mama yake. Mimi sio mama yake Juma.
Ukiongea hivyo utampa kidogo.
Naongea, yani mpaka hapa. Mimi sina radhi naye. Duniani hapa paka hela, mama yake Mama Khadija. Mimi sina radhi na wewe. Fanya tu unachokitaka babangu. Si umeamua eh? Fanya.
Na unaona ni safi.
Ah, fresh tu. Kwa mama Khadija. Dua tu.
Kwa mama Khadija tena sio sauzi tena.
Ah, kwa mama Khadija kwanza lazima kidogo nikatembele kidogo kweni. Fresh wewe unabaki na
Wale si walikufukuza.
sisi kwa geresha technique geresha tu zile pale zile unabaki na mabaki na bi mkubwa hapo fresh tu. Mimi ndo nataka sepe zangu kwanza kwanza unaoniganisha unanikamia usho tu hapa.
Unaposema technique unamaanisha nini? Kwamba nyewe mlipanga tangu jana?
Mbinu zile.
Haya bwana, nenda kwanza niongee kidogo na mama hapa.
Fresh best pa zangu mimi.
Ngoja
Mkubwa nitakucheki basi.
kwanza niongee kwanza na mama. Mama, unajua ukitumia hasira sana, sogea kwanza hivi kidogo mamangu. Sogea hivi kwanza kidogo tuongee hata kidogo. Unajua ukitumia hasira inaweza kaja baadaye ikawa tena hasara bado kwako. Kwa sababu kwa hivi vitu anavyovifanya Juma inaonekana kabisa ni wewe, yani ni sehemu fulani wewe ulifeli katika malezi. Hilo lazima tunaweza tuka.
Sikia nikwambie kitu. Mimi naona hebu na kwanza fanya uende. Nakuomba.
Ngoja mama.
Nakuomba. Hebu naomba uondoke.
Basi sawa.
Nakuomba uende. Sitaki maswali, sitaki chochote.
Sawa.
Naomba uende babangu.
Mimi nakwambia vitu ambavyo tunaweza tukafanya ili tufanyeje tumrejeshee Juma.
Sikiliza nikwambie, wewe naye si mzazi, mchukue kamsaidie malezi. Inatosha.
Yule ni kijana mwenzangu, siwezi kuwa
Mimi sikumlea vyema, kanisaidie malezi, Mama Khadija atanisaidia. Mimi naomba niishie tu hapa.
wewe hujawahi kukaa na kijana wako kidogo mshauri mambo fulani ya maana?
Kwani wewe mwandishi unatafuta nini? Unatafuta nini?
Sio kama nakutafuta
Unanitafuta nini? Naomba uende.
mama. Mbona kuwa mkali hivyo?
Kwa unatakaje?
Kumbuka sio mimi niliyefanya hayo.
Kwa unataka nicheke tu? Nicheke tu?
Sio ucheke.
Naona unazidi kunitia wazimu, hebu naomba uende. Naomba uende.
Sio kwamba sio
Jamani nimechoka wewe baba nielewe. Ah! Nimechoka. Walai vile kinachofuata nikiingia huku ndani, nitakacho kutoa hapa.
basi sawa, yaishe tuongee hata kidogo. Mimi nataka tu kujua uweze hata kumshirikisha dadake.
Kiukweli mimi kuongea nimeshindwa. Hebu tu nikwambie. Kuongea.
Hata dadake Latifa naye apate hizi taarifa, labda anaweza kujua.
Huyo Juma na Latifa baba mmoja mama mmoja wote. Sijui anafia wapi huko.
Mama,
Mimi naomba nipumzisheni jamani, nahisi kufa.
shida kubwa ni nini sasa? Mpaka Juma anafikia kweli stage ya kusema sasa tunauza nyumba.
Sasa shida kubwa ni nini? Wakati sikashakwambia mwenye kauza nyumba anampelekea hela mkwe wake. Wewe baba usichoelewa kitu gani? Wiki yote tunapiga makelele kuhusu nini? Si swala la Juma anataka kuuza nyumba ampelekee mke wake Khadija. Sasa unachotaka kitu gani? Nikwambie nini sasa?
Ambacho sielewi inawezekanaje mtoto
Sasa ndio muulize Juma uelewe kwangu mimi nini?
alielelewa vyema simsikilize mama.
Ah, kwani wote wanaua wazazi wao hawajalelewa vyema? Nisingemlea vyema angefika mpaka hapo.
Mbona mimi sijauza nyumba ya wazazi wangu na umri mmoja na Juma?
Ni wewe, kila mtu ana akili zake. Yule stahila. Kila mtu ana akili zake na uelewa wake.
Kweli ulikuwa unakaa unamuonya kabisa. Akikosea unachapa zile fimbo?
Kaka naomba uende. Mimi naona sasa tunavunjana heshima.
Au ndio ulikuwa unalea kimjini mjini? Basi sawa, yaishe mama.
Naona tunavunjana sasa heshima.
Yaishe.
Naomba itifaki zingatiwe.
Haya mama, yaishe.
Sheria ifuate mkondo wake.
Yaishe.
Naomba uende.
Haya sawa mama.
Sawa. Jamani, kama unatembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe. Mama Latifa ameshachukia.